Ya kwanza, member formed. Member formed ni waanzilishi, lazima kuwe na watu ambao wamekaa wakakubaliana wakaanzisha ushirika kama sisi kama tulivyokubaliana Bandarini SACCOS. Watu walikaa ambao walianzisha SACCOS ya Bandarini, walikaa wakakubaliana wakaweka misingi wakaanzisha Bandarini SACCOS. Gia namba 2, member owned. Member owned tunamaanisha kwamba ukiwa mwanzilishi wa hicho kitu lazima ukioni, uwe mmiliki wa kile kitu. Kama BSL, sisi wote ni wamiliki, wanachama wote ni wamiliki. Gia namba 3 ni member managed. Unawezaje kukimanage chama chetu? Lazima viongozi watoke miongoni mwetu. Kama sasa hivi kuna viongozi hapa mbele yetu wana muda wao, muda wao ukiisha wengine watachaguliwa miongoni mwetu kwa wanachama. Kwa hiyo lazima uongozi wa chama utoke miongoni mwetu. Gia namba 4 ni member financed, kwamba wanao finance kichama ni sisi wenyewe wanachama, ni sisi wenyewe wanachama, na ufadhili wetu unakuja pale tunapoweka zile akiba, hisa, amana, tunaweza kupata mikopo kupitia zile akiba zetu. Kwa hiyo tunafadhiliwa na sisi wenyewe kutokana na akiba zetu. Member beneficiary, mnufaika wa chama ni memba mwenyewe. Kama sisi Bandarini SACCOS sasa hivi tumefikia hatua tunapata riba 10% kuliko uende kwenye taasisi nyingine za kifedha, wewe mwenyewe wa kwanza unakuwa wa kwanza kuwa mnufaika wa kile chama chako.